Jerry Silaa ni yule kiongozi Mungu mama namuomba muangalie sana, kwa sababu kwanza yule mtu muangalieni jinsi alivyo. Avaagi nguo ya ajabu ajabu nyeusi hata siku moja. Yeye anavaaga nguo nyeupe kwamba anatakaga maamani tu siku zote. Yule mtu ana nywele design mbili. Yule mtu ana nywele nyeupe, ana nywele nyeusi. Yaani ukimletea uweupe anakuletea uweupe, ukimletea uweusi na yeye mwenyewe anakupa uweusi. Ni mtu aliyosimama dhahiri kabisa kwa ajili ya kutetea wananchi.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi kutokea Olovolosi hapa katika kata hii iliyopo katika jiji la Arusha mkoani Arusha. Pia kwa siku ambayo ina trend inamuonyesha ndugu yangu Baloni Macheni ambaye tulishawahi kusimama hapa eneo hili miezi kadhaa iliyopita huko nyuma akipinga kile kilichokuwa kinaendelea hapa cha kuvunjwa kwa baadhi ya nyumba, zaidi ya 30 zilivunjwa hapa. Miongoni mwa nyumba iliyovunjwa ilikuwa ni ya kwake, na akaongea kwa uchungu sana, lakini haikutosha hapo, tukafanya naye mahojiano tena katika viwanja vya shule ya msingi Ngarenaro ambapo alienda kupaza sauti kwa waziri wa nyumba maendeleo ya makazi Mheshimiwa Jerry Silaa akieleza kwamba hichi kilichofanyika hapa kilifanyika kimakosa na wao walipaza sauti lakini haikusaidia. Mara ya kwanza tulikuja hapa na ukapinga kile ambacho kilikuwa kinafanyika hapa. Kuna mtu anakutazama kwa mara ya kwanza.
Kile kipindi ambacho nyumba zinavunjwa mimi nilikuwa nina jazba sana, ilinishika, lakini kitu ambacho kilikuwa kiko serious sana ni kwamba nikawa ninasemaje, Mama Samia, na kuomba uangalie sana hii kitu kilichofanyika hapa, unaona eh? Kwa sababu kinasababisha sisi tuje kufanya vitu ambavyo hatuhitaji kuvifanya katika maisha yetu, japokuwa tuna nguvu hizo ya kuzifanya. Kwa hiyo nikamuomba sana kumsisitizia mama Mheshimiwa Rais, naomba angalia kitu kilichofanyika hapa. Nimeona yani kuna kama kagemu fulani hivi. Rais naongea Mama Samia Suluhu, kuna show zinafanyika ambazo zinasababisha watu waingie katika sehemu chafu, watu ambao tufanye vitu ambavyo hatuhitaji kuvifanya kwenye maisha yetu. Naomba Rais, kama unanisikiliza, Mama Samia Suluhu, ninachokuomba ni kutoka rohoni, angalia kitu kinachofanywa ndani ya halmashauri yako. Kama ni halmashauri, angalia utekelezaji wa kesi zinavyoendelea huko mahakamani. Haki ya Mungu, sina la kusema zaidi ya kumuomba rais wangu. Kumbe mama akatekeleza kweli, yani ile ahadi kwangu mimi nilivyoona. Japokuwa nikawa siamini amini kwa sababu vitu vya kiserikali vinapita sana kwa utaratibu vikiwa sahihi. Ndio kitu hicho kilivyofanyika. Then kumbe nilivyofanya hivyo ndio Mheshimiwa Jerry Silaa akaja akatengeneza kliniki ambayo ile kliniki nikaona amenipa matumaini makubwa, akanisikiliza yale ambayo nilikuwa nataka mimi nimuelezee ili kujua kwa nini nyumba yangu ilivunjwa. Ndipo nikapata matumaini, lakini kiukweli nikaja tena kwa awamu nyingine, awamu ambayo iliokuja nyingine, Mheshimiwa Jerry Silaa alisema atakuja. Sasa mimi nikaona mbona mheshimiwa anachelewa? Mimi naendelea kupata athari kwa sababu mpaka hivi sasa tunavyoongea, mimi na umri wangu huu tayari nimeshikwa na tatizo fulani kwenye mwili wangu la moyo pamoja na pressure imenishika. Sasa hivi ni mtu ambaye anatumia kidonge kila asubuhi, lazima nitumie kile kidonge ndio nikae sawa. Nimeathirika kwa sababu ya ile tukio, japokuwa yani bado sijafikia katika kuathirika katika hayo maradhi ambayo yalikuwepo.
Watu wengi wangependa kufahamu kwamba hili eneo na wenzako mliovunjiwa mliyapataje, na wakati mnasema kwamba nyumba zenu zinavunjwa, hasa ambao mpo nje ya huo mgogoro, aliyevunja kwa nini hakujali kusikia hilo hadi mnapata madhara hayo ya kuumwa, lakini pia mko nje ya makazi yenu kwa maana nyumba zimevunjwa?
Unajua yule aliovunja yule, yeye hakujali kwa sababu alichokifanya tayari alikuwa ameshapata ushindi mahakamani kwa madai, lakini tusijaji alipatepateje ule ushindi. Unacheki eh? Yeye akawa anashikilia kile kikwazo cha kwamba amepata ushindi wapi? Mahakamani. Sasa akaja kufanya utekelezaji ule, na huku alikuwa ameshapewa stop kwamba hebu simamisha zoezi kwanza, tuonyeshe unahitajika kuvunja wapi na wapi. Lakini mzee hakutaka. Alafu tulichukua maamuzi, naomba niwaambie, tulichukua maamuzi mtu kama mimi binafsi, kwa sababu si nilikuja nikanunua ili eneo ya, nilikwisha kutembea kwa ajili ya kwenda nyumbani kwa baba huyu, pasipo kutaka kujua ya kwamba yani ili eneo imekuwa vipi, yani maana kesi tangia mwaka 82 mpaka hivi leo. Nikamwambia basi mimi sitaki kujua habari za mahakamani mzee, naomba uniuzie ili eneo, tuuzie sisi watu wote ili eneo.
Yani yote kwa ajili ya kuepuka nini? Kwa ajili ya kuepuka makesi kesi. Lakini mzee bwana akawa anatuchenga chenga. Nikatumia tena njia nyingine, nikawatafuta viongozi wa dini wawili, ambapo mahali anaposali baba na mahali ninaposali mimi. Baada ya kujua yule mzee ni Mkristo. Mzee tukamtafuta, tukaomba viongozi wa dini muandikie barua, wakamwandikia barua. Mzee hakutaka kusikia, akakataa kabisa kuongea na viongozi wa dini na wala hakutaka kupokea barua za wale viongozi wa dini ambao ni baba paroko wawili, kanisa lake na kanisa ambalo mimi nasali. Vile vile kama niliweza kutembea na masale kwa ajili ya kumuomba baba yangu yule wa Kichaga, mzee niuzie mara ya pili, usivunje nyumba yangu, amekataa. Baada ya kukataa, alikuja ndo akavunja nyumba. Nilipomuomba kumfata kwa masale, kumfata kwa barua za viongozi wa dini, viongozi wa dini akiwepo paroko wa upande wa kwanza na ambapo nasali yeye na paroko wa upande wa pili na naosali mimi. Alikataa mzee. Naona? Yeah.
Ehe, sasa waziri, nyumba ngapi zilivunjwa na unazungumziaje maamuzi ya jana?
Hapa zilivunjwa nyumba 23. Lakini nyumba ambazo kwa kile kipande ambacho nani waziri alisema yule mzee ameshinda ni nyumba 6 tu, hazizidi 6. Ni nyumba 6, lakini hizi zingine zote 20 na yani hizi nyumba zote kama 10 na kitu hivi, na amevunja kimakosa yule mzee.
Unamwambiaje waziri na Mheshimiwa Rais baada ya maamuzi hayo?
Kwanza mimi kikubwa, unajua kilicho nilikuwa nimegafirika. Kuna watu wengine mioyo yetu sisi midogo, hatuwezi kuvumilia vitu vikiwa vikubwa afu vinakwenda kwa urefu sana, kwa urefu, alafu ukiangalia mitaji hakuna, yani maisha sio, yani hatuko sahihi. Ni kwamba kilinibahatisha mimi nilipata kuangalia clip. Napenda sana kumwangalia Jerry Silaa na nilipenda kujizoesha kumwangalia Jerry Silaa baada ya mimi kupata matatizo. Nikasema nakuwa namfuatilia waziri, nakuwa namfuatilia waziri. Sasa hivi nimekuwa ni mpenzi sana wa kuwasikiliza serikali inataka kuongea nini. Sana sana namfuatiliaga sana Jerry Silaa. Hamna clip ya Jerry Silaa na mwaka mmoja na hakuna sehemu amefanya ziara yake mimi pasipo kumwangalia kama hivyo.
Ilikuwaje uamue kunywa sumu?
Unajua nilichoka eh? Kuna vitu vya ndani ya kifamilia na kuna vitu ya nje ya familia. Kule ndani ya familia kuangalia kwanza nimekuwa najisikia tofauti sana kwenye maisha yangu. Maisha yanakwenda ndivyo sivyo, akili yangu haifanyi tena kazi vizuri, nashindwa kufanya kazi vizuri, sipati kile kipato, labda mboga mbili nikawa sipigi nyumbani tena. Mwanamke anaona huyu vipi, mbona ana drop down maisha. Unajua sometime watoto wanaona mbona baba ana drop down maisha, wanakuuliza hiki unashindwa. Alafu kilichonisababisha ni ile unatembea ofisi hadi ofisi, hawataki kukusikiliza, wanakusikiliza wanakupa jibu huko wanakwenda zake, labda akashika fomu anaingia chumba cha pili. Sasa nikaona maisha ni magumu, mi mbona nimeshaathirika, alafu umri wangu tayari umeshakwenda. Hivi leo lini nije nipate hela nije kujenga nyumba tena ndugu yangu, na biashara yenyewe iko ndogo, na biashara yenyewe haieleweki, na mimi ni machinga, age yangu imeshakwenda.
Toka.
Kama habari za kwako?
Nzuri.
Mimi naitwa Jerry Silaa.
Mheshimiwa Waziri, habari za shughuli?
Naam. Safi za Arusha?
Salama, niko kidogo nje ya Arusha.
Ndio.
Ya,
Sasa mimi nimekuja Arusha kwenye ile kadhia ya huku Unga Limited.
sawa.
Ulishinda tuzo nadhani 2012,
Sawa. Mhm.
lakini hujafanya execution mwaka jana 22.
Mm.
Sasa nilikuja kwenye clinic mimi mwezi wa March. Wakaja wananchi wakalalamikia.
Aha.
Sasa katika maswali tulioulizana tukagundua, na nikatuma wataalamu wafanye uhakiki kwamba kulikuwa na kila dalili kwamba execution ya hiyo decree ilifanyika nje ya eneo lenye la kiwanja ambacho umekishinda.
Aha. Mhm. Mm, sawa. Mhm.
Na baadaye tukauliza pale wataalamu wangu wakasema broker aliwafuata kabla aje kuonyesha maeneo, alafu akavunja ndo wakaja kuonyesha mipaka.
Mhm.
Kwa hiyo kuna watu wengi wamevunjiwa wako nje ya eneo ambalo umeshinda. Kwa ambacho we haupo lakini upo hapa kwa simu na watu wanasikia, nachomuelekeza kamishna ni wale wote walioko nje ile mipaka, lile eneo la nje ile mipaka tuliopita, lile eneo alikuwa kupangwa wala kupimwa. Kwa wale wanapaswa kuendelea na maisha yao. Wale sasa walioko ndani ya eneo lako Wale uliwavunjia. Sasa swali langu mimi na wewe ambalo kama una jibu sasa ufanye, ukirudi Arusha kamuone kamishna, mzungumze. Wale wa nje uliowavunjia tunawafidiaje?
Hapo sawa. Hapo sawa babangu.
Ama sivyo mimi nitaingia mfukoni kwangu kwenye pesa yangu binafsi, itakuwa ni sadaka yangu. Nitawekea wakili, tutafungua kesi ya madai, alafu tukishinda tutauza hiki kiwanja cha kwako tupate hela ya kulipia
Amina, amina, amina. Yes.
Okay. Ameagiza hivi, sisi kwanza hatuhusiki hizo sehemu. Ameagiza ni kwamba yule bwana aje kujenga, aje atulipe fidia ya hizi nyumba zetu alizobomoa. La sivyo tuseme atatafutiwa mali zake zote anaweza anazomiliki pamoja tuseme na hii kiwanja ili tuweze kupata hela kujenga. Sijui atatoa, yani sijui itakuweje nyumba 10 na ngapi, sijui 17 walioko out kwenye ile nani yake ni zaidi ya nyumba 17 kama sikosei. Mimi namshukuru Mheshimiwa Jerry Silaa pamoja na naibu. Yaani wale viongozi nawashukuru sana, Mungu awabariki. Yaani sina la kusema ila ise Jerry Silaa ni yule kiongozi, Mungu mama namuomba muangalie sana. Kwa sababu kwanza yule mtu muangalieni jinsi alivyo. Avaagi nguo ya ajabu ajabu nyeusi hata siku moja. Yeye anavaaga nguo nyeupe kwamba anatakaga maamani tu siku zote. Yule mtu ana nywele design mbili. Yule mtu ana nywele nyeupe, ana nywele nyeusi. Yaani ukimletea uweupe anakuletea uweupe, ukimletea uweusi na yeye mwenyewe anakupa uweusi. Ni mtu aliyosimama dhahiri kabisa kwa ajili ya kutetea wananchi. Kwa hiyo nawashukuru sana Columbus na kushukuru sana mwandishi msomi. Mungu akubariki, na nimekubali kuongea na wewe vizuri ili kujua nini kilichosibu, kwa sababu tulianza mwanzo mimi na wewe. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana Columbus le baba.
Asante sana. Naitwa Baloni Macheni.
Yeah, Baloni Macheni.
Siku ya kwanza tunakutana naye alisema nataka nijimwagie mafuta ya petroli alafu nijiwashe watu wajue kwamba mbele ya viongozi watu wajue kwamba nimeumia katika hili.
Mbele ya viongozi
Kwa hiyo dhamira yako ilikuwa ni kuanzia mwanzo na mimi ndo nilikutuliza pia.
kabisa. Mimi kuanzia mwanzo yani. Na huyu Columbus ndo alinituliza, nilikuwa nataka niende pale halmashauri nijimwagie petroli nijilipue pale kwa sababu not na, lakini mwandishi alinizuia siku hiyo, akaniambia wacha baluni usifanye hivyo. Na kushukuru kwanza nao umeshiriki kuniponya kifo changu.
Asante sana. Mimi naitwa Korumble Babas, mwandishi msomi. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.